Mwaka wako 2024 ulikuwa mwaka mzuri sana, kolabo kali, madundo makali mengi sana yalienda, ulifanya vizuri sana. And this time around unaona kama kuna kitu kipya kimekuja. Unaamini ni mwendelezo wa kuendelea kufanya vizuri kwa mwaka huu au bado una mashaka na wewe mwenyewe?
Kwanza kabisa sina mashaka. Unajua ukisikia neno spana unajua kabisa kwamba kila kitu kiko sawa, kiko sawia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naendelea pale ambapo nimeishia, na mwaka huu kidogo tofauti mnauona kama hivi. Hizi ni mbwembwe tu, ndio kwanza lashalasha wanasema wenyewe. Mvua kamili inakuja.
Oh yeah.
I say inapendeza.
Yeah.
Chino, wewe pia uko hapa na umekuwa na kolabo nyingi kweli kweli. Hizi kolabo unamaanishaje ama unawekaje utaratibu zisitoke nje ya mpango yako? Kwa sababu kila kolabo inatakiwa iingize hela.
Kiukweli tumeumbwa na Mungu na tupo hapa kwa ajili ya watu, maombi ya watu, lakini pia Mwenyezi Mungu ndo katufanya tufike hapa. So chochote kinachohitajika kutumika au popote pale inapohitajika kutumika kwa binadamu wenzangu, inabidi tumike, kwa sababu nikiwa sipo watu watalia, watu wanitumia tena. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Safi sana.
No.
Lesa, nilikuwa natamani kukwambia kuna ndugu zetu tuko nao watu wa KFC anoma sana kwenye hii time, wanakuwaga wanatufanya tuna enjoy kinoma noma.
Yeah.
Na kwa sababu ni masuala ya vyuku, Tony yuko hapa, jazia jazia za shilingi
Aha.
Ah, KFC wana hatari kakangu. KFC.
wananoma.
KFC wananoma sana man. Kama kawaida man, KFC test ambayo unakutana nayo Tanzania ndio test ile ile ambayo unakutana na KFC Marekani, dunia nzima, kwa sababu kile ambacho kinatengenezwa ndio kile kile kinachosupplywa duniani. So cha kufanya ili uendelee ku get busy kutisha na KFC ni lazima uwe ume download pia application ya KFC Tanzania, lakini pia make sure unatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, mitandaoni, Facebook and everywhere kama KFC Tanzania. Kuna unyama mkubwa sana. Make sure unaagiza chakula cha zaidi ya shilingi 20,000 ili uweze kuletewa free delivery. Unaletewa bure kabisa hadi kitaani kwako. Na unyama ni kwamba ukiwa na KFC sasa hivi una uwezo wa kupunguza baadhi ya disturbance kwa wenzio.
Yeah.
Unajua zamani wanetu walikuwa wanasafiri na mahotpot, wanabeba misosi, mtu anasafiri barabarani anakula ndizi, tango, sijui manini.
Kibao. Yeah.
Inakuwa sio kweli. So sasa hivi KFC ukidondoka zako pale SGR Vanillah, ukiwa unataka kwenda Dodoma, ukiwa unataka kwenda Morogoro, SGR unakutana na KFC point, au sio? Unakula zako msosi pale kibosi kabisa, na unyama ni kwamba kuna chips, kuna kuku za pilipili ambazo hazina pilipili, ila kuna unyama mwingine unaitwa KFC bonge la del, bonge la test.
Yeah.
Pale unakutana na vipande 10 kakaangu vya kuku 36,000 kinyamwezi.
Bonge la bucket. Bama.
Unaweza ukala wewe na rafiki zako peke yako kama una pulling ya Traveler Bang afu watagwa. Umeelewa?
Oh yeah.
Yeah man, Traveler.
Oi.
Mbele yangu pale namuona Tommy Flavour yuko na Lesa. Tommy Flavour ni mnyamwezi mmoja hivi, story waga sio nyingi, sio umeelewa? Yeah,
Bwana.
Yeah, low key.
low key. Tommy Flavour ameenda wapi? Watu wanajiuliza. Kings Music wasanii wanaachia ngoma, Vanillah ana jambo leo.
Mene
Juzi sijui Alikiba akafanya nini.
Yeah.
Jana Alikiba pia akaachia ngoma. Sio umeelewa?
bwana. Bwana.
Tommy Flavour anafeli wapi yeye na management yake? Mbona hatuna ngoma kaka? Mwaka umepita.
Ngoma zipo kaka, ngoma zipo. Nafikiri hata mwenyewe shahidi, meneja yangu ashakuingiza chemba, si ndio? Ushasikiliza baadhi. Kwa hiyo najua atakuwa
Hapana, Chaneno hana kazi mpaka muda huu.
No, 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 no.
ananielewa vizuri. So nafikiri cha kuongezea tu ni kwamba mashabiki zangu wawe tayari na majambo mengi sana mwaka huu. Nimejiandaa vya kutosha, kazi zipo za kutosha.
Yeah.
Kama Vanillah alivyosema, hii mvua tu rasharasha. Kwa hiyo ndo tunaanza.
Maana watu walijua Tommy Flavour yupo likizo ya Huku Remix.
Watatuchoka vijana wa kiume.
Unajua akapiga goma na Iyanya pale na nini, akalaza likizo.
Hapana, hapana. Unajua msanii anapokuwa kimya sometimes kuna vitu vingi kwenye industry, kuna vitu vingi vya kufanya, sio tu kutoa mziki, lakini pia msanii kujikuza katika engo tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwepo kwenye industry na kuna vitu vingi sana nimeweza kuviachieve wakati nipo kimya. So watu wategemee, kama nilivyosema, sita kuongea sana, watu wategemee kazi nyingi sana kutoka kwa Tommy Flavour mwaka huu, na wategemee ngoma kubwa. Yaani sio ngoma imradi ngoma, hit song. Yeah.
Au sio? Noma sana man.
Sasa jamani, tupo hapa live kabisa. Unaweza ukanajiuliza hii live imekuwaje na mambo mengine kama hayo. Jamani, tupo kwenye premiere kabisa ya Najikubali. Si Najikubali bana? Najikubali? Au Najikubali?
Najikubali. Kwanza kitu ambacho kidogo inabidi wajue wanaotizama, wimbo Anajikubali uko live tayari. Yaani uko live. Kwa hiyo sisi hapa tunachofanya ni kuwaletea tu burudani ya physically, unajua physically fit.
So saizi watu wanaweza kuwa na usikiliza, right?
Yeah, uko live mpaka sasa hivi.
Na safi sana.
Yupo Chino, yupo Vanillah, lakini pia Tommy Flavour yuko hapa. Naomba niwaambie hivi, leo ni tarehe 16. Tarehe 17 ndio tarehe ya mwisho ya kununua Samia Infrastructure Bond, bond zako hati fungani ambazo zitakusaidia kutoka benki ya CRDB. Cha msingi kama kijana, usije ukaona watu ni mafreemason baada ya miaka 5. Make sure sasa hivi unanunua bond zako kutokea pale benki ya CRDB na Samia Infrastructure Bond ili uweze kuwekeza kwa ajili yako, lakini pia uwekeze kwa ajili ya taifa. Si ndio vijana?
For sure.
Kabisa.
Mkiwa mnakula raha January, basi muwe mna pesa na mengine kama hayo. Make sure sasa hivi unatembelea tawi lolote la benki ya CRDB ili uweze kufahamu zaidi, ama unaweza ukadownload application ya Sim Banking kutokea benki ya CRDB. App rahisi sana kutumia kutokea benki ya CRDB, benki ambayo inamsikiliza mteja, alafu iko na collabo na Crown Media. Hapa ni nyumbani. Nini kitatokea?
Watagwan.
Nini kitatokea?
Watagwan.
Bwana, tupo hapa, tupo live.
What up?
Niseme maneno yasiwe mengi sana.
What up?
Kabisa.
Stories za hapa na pale kwa sababu hii ni familia. Jamani, si nguvu bado zipo eh?
Na Lesa, so umemwambia Tom, amini Vanillah akasema najikubali iko live sasa hivi.
Nguvu zipo?
Mimi nataka atuambie, unajua huu ndo wimbo ambao wakati anaupeleka kwa Kingkiba, Alikiba hakusita kuupitisha. Yaani ilikuwa chap.
Kumbe Alikiba waga ana sita kupitisha zingine.
Unaweza ukaleta ngoma vipi, tunatoaje hii vitu vya ajabu ajabu.
We.
Sasa Vanillah, unadhani kwa nini usiniangalie, usichai.
Imebidi nikutazame kwanza kidogo.
Mimi niko serious. Kwa nini unadhani hakusita kuupitisha? Yani ilikuwa haraka sana, chap bwana, ile goma liondoke. Una ambacho kinacho kwenye huo wimbo.
Kwanza ambacho ninaweza nikasema, unajua wakati mtoto anaanza kutembea, kuna namna mzazi huwa anamwangalia kwanza atadondoka au vipi, anakuwa makini naye sana, anakuwa na wasiwasi naye sana katika hatua zake.
Yeah.
Lakini mtoto akishaona mzazi anaona linaweza kukimbia lenyewe hili, unakuwa una wasiwasi. Akikwambia mtoto baba nataka niende wapi sijui, unamruhusu tu chapo.
Bana, huyu muongo.
Chino. Chino weka neno.
Haya, uongoke upi?
Blaza Ali kaipitisha fasta hii kwa sababu ya verse yangu.
Kwa hiyo Tommy hajaua kwenye verse.
Unajipakulia minyama mzee.
Pamoja na Tommy Flavour. Kwa hiyo wimbo unaitwa Jikubali au vipi bana?
Chino, we ni dancer. Wakati wa kudance unahakikishaje vitu vinakuwa viko salama? Vina uzito kumbe jamani. Nyie msione hivi. Vitu vina uzito hivi Chino.
Kiukweli bila uprofessional hivi vitu vinaweza vikakutoa. Na unajua, najua uzito kilomita sentimita ngapi zewe nikijipiga hivi.
Yeah.
Kwa hiyo najua jinsi ya kubalance chain zangu zikakaa katika mstatili. Au sio? Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho nazingatia.
Mi kwenye pita pita zangu niko najiuliza, hivi Chino hajamisi kweli kudance na Poshy, unajua Daddy Boy, Papi, yani wakiwa kama crew vile ilivyokuwa zamani.
Oe. Bwana we. Hey.
Hujamisi kakangu?
Sasa hapo mnanikosea adabu.
Kwa nini?
Kwa sababu hawa ni watu ambao mimi nimewalea na nimewafundisha tangu wako wadogo. Kwa hiyo mimi kumiss na hao haiwezekani. Wao ndio wabidi muwaulize wamemiss kudance na mimi kaka yao, uncle wao, au sio bwana?
Oh. Kumbe
Yaani dogo noma awepo hayupo, afu mimi ni miss kudance na dogo noma. Mimi nimeanza kucheza nikiwa mwenyewe. So I'm enjoy the way I'm dancing myself, you know.
kwa hujamisi kucheza na wakina Poshy, labda wao wamisi kucheza na Chino.
Hapana, hapana, hapana. Labda wao ndo wamemiss kucheza na uncle.
Watagwan.
What a go.
What up?
Kwani Chino hapo hapo.
Yeah.
Januari leo jue, na leo ni tarehe 16. Yule dogo ameshapata blessings za kulipiwa ada.
Dogo yuko shule mbona muda sana. Ndio mambo mbona hayupo hapa.
Okay, anasoma wapi?
Yeah. Tayari kila kitu kiko expensive.
Chino bwana. Chino dogo anasoma wapi?
Yuko kuna shule international nimesahau jina lake, ila ni maeneo ya Gongo la Mboto. Tayari mwaka mzima. Sasa hivi kila mwaka yuko pale tayari, kila kitu kiko sawa.
Na okay. Safi, ongea sana.
Noma sana man.
Ne bwana, hatari.
Vanillah ni mwanetu mmoja hivi ambaye ameona nimepata zangu gari, nimepata mafanikio mazuri na nini, let me go back home, au sio?
Noma.
Nirudi nyumbani, mama pia akaupe mkono wa baraka, ndugu jamaa na marafiki na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa.
Vanillah, safari ya kurudi home ukiwa umerudi tofauti na ulivyoondoka. Ameondoka Vanillah fulani hivi Fanueli na nini, umeelewa? Ila umerudi spa na ndinga na vitu kama hivyo. How is it feeling? Lakini pia mapokezi ya nyumbani na familia kwa ujumla alikuwaje?
Kwanza ni kitu kizuri Kusalimia familia, kujoin pamoja na familia, ukilinganisha ilikuwa ni mwisho wa mwaka, masikukuu hapo tulikuwa na Christmas, tulikuwa na mwaka mpya. Kwa hiyo kwangu mimi kuona mwaka mpya nikiwa na mama yangu, nikiwa na wadogo zangu, nikiwa na familia yangu ambayo tumekuwa pamoja ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimeenjoy. Yeah.
Mbona unamkataa Chino?
Chino anaangalia pembeni yani.
Sikuwa naye huyu.
Anajua dada yake ananipenda.
Lakini cha ajabu Chino hukumpa shavu Vanillah kwenye show yako ya Homecoming Ifakara.
Ile kipindi si ndio kakimbilia kule, dada yake anamsumbua, anakakuja nimkatie tiketi ya ndege, yeye hataki.
Sikiza, hapo naweza nikasema kwamba hajanipa show ya homecoming kwa sababu niseme nisiseme.
Sema.
Watupe.
Alijua tu kabisa nikifika kule ataanza kuniita shemeji. Kwa hiyo alichokuwa naogopa.
Chino, Wana Man Gang bana, mnafanya vizuri sasa hizi, unafanya kazi na Treyzah.
Yeah.
Kazi nzuri sana Treyzah ameachia kazi yake noma kabisa.
Yeah.
Na nikawa najua nini tumeamua kufanya kazi na Isa wakati ndugu yetu ama mdogo wetu Dawei ndo una kazi naye nyingi na magoma makali. Why not Dawei akawa Treyzah?
Dawei sasa hivi yuko tayari katika mikono mizuri, yuko na watu ambao wanamsimamia tayari, wanamsupport. Treyzah ni mtu ambaye alikuwa tayari hadi ametaka kuacha kuimba, hana kabisa msimamizi, na watu jinsi wanavyomwangalia wanamchukulia kama wakishua, ila yule sio wakishua, ni mtu ambaye bado anapambana na ndoto nyingi. So nikamwambia mwanangu, sisi ndio maskini wa kutupwa, tunaaminika hadi mitaani, tumehasa, watu wanatuona. Kwa hiyo njoo kwenye gang letu. Hili ni gang la maskini ambayo inasapotiwa na maskini. Sisi ni maskini ambao tunajikubali na tunapambana, au sio bwana? So nikamwambia come from my hood, na amekaribia, na unaona the way kashachia ngoma kali, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunaungwa mkono na dada zetu kama hivyo kina Lesa, wewe brother Traveler, brother DJ Diomi, Dula Planet na watu wengine wote ambao wanatusupport. So the big shout out because mnasupport kitu ambacho wenyewe pia kitawapa baraka, kwa sababu mkisupport vijana kama hawa, unaona wanavaa kila wakija kiatu kipya, t-shirt mpya. The big thing. La sivyo wangekuwa wanaokota makopo wengine hapa, wengine wangekuwa barabarani, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tuko hapa na muendelee, Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kutusupport One Man Gang. Yeah.
Lesa, Chino wakati anakuja hapa alinitumia message anasemaje?
Yes.
Kwa nini Vanillah hajaja na Zcute?
Hilo ni swali linakuja kwangu au bado hujaniuliza?
Mimi message alinitumia Chino. Nikamwambia mimi nitakuwakilisha. Muulize wewe.
Sasa siishi na Zcute, nitakuja naye vipi?
Sasa Chino umesikia?
Shamfuma maeneo mengi. Alafu kila nikimuuliza, you don't tell me true, I don't know why. And today tena nimejua is new news for Yami. Tulia kwanza. Mkubwa, mkubwa, take care for yourself.
Okay, let me tell you my friend, let me tell you one thing. What I can tell you is that I don't have any relationship with Zcute or Yami. They are all my, Yami is my young sister, and the cute is a 1 year above. You know, he's my sister. She is my sister. Yeah. Yeah. So we good, bro. If you wanna chill with her, then go ahead, bro.
By the way, you are a beautiful girl. Yeah. The cute is a beautiful girl. So enjoy, bro.
Enjoy bro, ndo kitu ambacho Chino anaweza akamwambia Vanillah. Nimeambiwa tupo live, tupo live sahi tayari kwa ajili ya kupreview video. Momo kama ananisikia anaweza akaniambia hello.
Si ndio ni watu connect.
Tuna connect eh?
Connect kwenye ile video letu hilo.
Oh yeah, kama tuko fiti itakuwa ni vizuri, lakini nimeambiwa pia nimuulize Tommy, ulikuwa vipi, ulijisikiaje kuperform Simba Day kwenye jukwaa la watu 60? Alafu the feeling ilikuwaje kufanya performance ya namna ile, na baada ya hapo ulijisikia vipi? Karibu.
Nilijisikia poa sana. Kwanza niweze kumshukuru sana my brother, boss wangu Alikiba kwa kuweza kunipa platform kama ile, lakini pia vile vile kukutana na mashabiki wa Simba kwa sababu mimi mwenyewe Simba pia unajua. So kwangu ilikuwa furaha kuperform siku ile na niweze kusema kwamba imeniongezea mashabiki wengi na imeniongezea pia thamani kwa sababu ni platform kubwa kama ile kuperform kwenye uwanja wa watu 60,000 na yeah, so ni kitu kikubwa sana. Kila msanii I think anatamani kupata platform kama ile. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.